Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ambapo klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika kile ambacho kinaendelea kwa sasa wameweza kuweka bayana yale ambayo yapo katika upande wao na wameweza kutoa tamko kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo kila mmoja ameweza kulizungumzia juu ya sakata hili kubwa ambalo limeweza kuzungumzwa. Ni kitu gani hicho ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans? Utakwenda kujua hapa, kwa sababu taarifa kamili ya kile ambacho kinachoendelea chote nimekusogezea hapa. Utakwenda kujua kila kitu ambacho kipo bayana kuhusiana na yale yote makubwa ambayo yameweza kubainika ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Nani huyo tena ameweza kuibua sakata kubwa? Utakwenda kujua na ni sakata gani ambalo linalozungumzwa kwa sasa. Yote hayo nimekuweza kusogezea katika taarifa hii, utakwenda kujua kila kitu. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya hapa nazungumzia Simba, hapa nazungumzia Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea. Ebana, karibu. Ebana, kumekuwepo na taarifa nyingi kuhusiana na klabu ya soka ya Young Africans, lakini kubwa zaidi ambalo limeweza kuleta ukakasi miongoni mwa mashabiki, pengine zaidi kwa mashabiki wa timu zingine, ambapo kauli ya klabu ya soka ya Young Africans imeweza kuibua maneno mengi kuhusiana na kile ambacho wao wamekitangaza, ambapo kupitia kauli ya Rais Engineer Hersi Said ambapo alipoweza kuzungumza jana katika mkutano wa hapa nazungumzia uliokutanisha wanachama wa Young Africans, ambapo aliweza kuzungumzia mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni kauli ya kwamba Yanga thamani yao ni zaidi ya shilingi bilioni 100, ambapo kile ambacho kimeweza kuzungumzwa, watu wengi ni kama vile walikuwa wanasema ya kwamba pengine ni tofauti na vile ambavyo kauli ile ilipoweza kuchukuliwa, lakini kwa mujibu wa Transfer Market, thamani ya Al Ahly mwaka huu 2025 imetoka kwenye dola milioni 38 mpaka dola milioni 44.8 na ndio timu yenye thamani kubwa zaidi barani Afrika. Kwa taarifa ya mkutano mkuu wa Yanga leo, maana yake Al Ahly na Yanga wanatofautiana thamani ya dola 4.8 tu, ambao ni sawa kama na shilingi bilioni 12 hivi. Hivyo basi Yanga imekuwa klabu namba 2 kwa thamani barani Afrika, ikiipiku Mamelodi Sundowns yenye thamani ya dola 39.18 na Yanga wao wana thamani ya dola 40 sawa na shilingi bilioni 100. Kwa bajeti ya Al Ahly msimu huu inatajwa kuwa bilioni 378 za Kitanzania na Yanga ni bilioni 25 za Kitanzania. Na kuja na kile ambacho watu walikuwa wanaweza kukizungumza, ambapo wanasema ya kwamba pengine thamani ya mkataba huo ama thamani ya Young Africans, wengi wakisema kwamba haijafika huko kwa kile ambacho kimeendelea kuweza kuzungumzwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka. Hapa nazungumzia si wengine bali ni wananchi Young Africans kwa kile ambacho kinaendelea, ambapo ameandika mchambuzi Farhan Kiamu akiuliza, je, ni ipi thamani ya Young Africans, ni bilioni 100 ama chini? Baada ya kuchapisha andiko kuhusu thamani ya Young Africans, nikapokea simu kutoka kwa mwalimu wangu ambaye kwa sasa ni mwalimu wa uchumi kwenye chuo kikuu mojawapo nchini. Alianza kwanza na swali lake kwangu, Farhan, una followers milioni 1, unaweza kupost tangazo kwa laki, ila mwingine ana followers 500,000 na akapost tangazo kwa milioni, unaelewa maana yake? Sikumuelewa, ila jibu lake ni kuwa kila kitu ni standard unazojiwekea. Mwalimu wangu akaniuliza tena swali, Manchester United haifanye vizuri kwenye mpira, ila bado ni biashara kubwa na ya moto kwenye soko la hisa, unaelewa maana yake? Hapa tena nikakosa majibu, ndipo akaanza darasa lake. Cha kwanza kabisa, klabu yoyote ina namna nyingi ya kujipa thamani yake. Kwa kesi kama Manchester United atakutazamia thamani ya mikataba yake kibiashara, idadi ya wanachama wake na purchasing power. Huyu lazima awe na nguvu kubwa kwenye soko. Kwa suala la Young Africans, mwalimu akaanza kutoa darasa lake rasmi. Kama Yanga ana wanachama 91,000 duniani kote, chukua wote kwa thamani ya shilingi bilioni 2 kwa mwaka. Hapo ni wanachama pekee, bila mashabiki na bila kugusa purchasing power yao. Ni mtaji huu kwa klabu. Mwalimu akaniuliza kuhusu bajeti ya Yanga msimu huu ni bilioni 33. Hapo akaniuliza kama operating costing ndani ya klabu ya Young Africans ambao sasa ndio wenye thamani hiyo ya shilingi bilioni 1, ambapo bilioni 100 ambapo wenyewe ndio wameweza kuweka hiyo thamani yao, ambapo mashabiki wenyewe ni kama mtaji mkubwa. Mwalimu akaniuliza kuhusu bajeti ya Yanga msimu ni bilioni 33, ambapo akauliza kama operation cost ndani ya miaka mitatu unafikia thamani ya klabu iweje uone bilioni 100 ni kubwa, ambayo hiyo ni asking price. Mwalimu akaendelea kwamba pale Jangwani ni eneo la Yanga, tukisema tulipeleke sokoni kuuza pale patauzwa bei gani? Maana yake thamani ya Jangwani nayo ina maelekezo yake kwenye bilioni 100, maana ni asset ya Yanga. Mwalimu akamaliza kuniuliza endapo Yanga angemuuza Mzize wangepata bilioni 5. Je, bilioni 5 inaingia kwenye akaunti za Yanga, si ndio? Maana yake chukua thamani ya vikosi vyote vya Yanga, pia unapaswa kujumlisha kwenye thamani ya bilioni 100, unaona haifiki? Aliniuliza mwalimu. Mwalimu akaniuliza kuhusu commercial writing za Yanga kwa maana ya mikataba yao kibiashara kuanzia Azam, SportPesa, GSM, haya Visit Zanzibar, hapo wanaingiza kiasi gani? Vipi kama tukiingia kugusa pesa za zawadi? Mwalimu akaeleweka. Unaona bana, akiweza kuwasaidia hapa nazungumzia klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika kutatua kile ambacho kinaendelea. Lakini pia Young Africans, uwanja wa Yanga unatazamiwa kujengwa pale pale eneo la Jangwani, ambapo wanasubiri idhini ya Wizara ya Ardhi ndiyo watoe tamko kwa kile ambacho kinaendelea, ambapo Young Africans wenyewe wanasubiri tu mchakato wa uwanja ukamilika, ambapo GSM engineer amesema kwamba mchakato wa uwanja upo safi, mfadhili wetu GSM yupo tayari na tunasubiri hati kutoka wizarani, na siwezi kuondoka Yanga mpaka uwanja ujengwe. Unaona bana, akiweza kuweka ahadi hiyo kubwa kabisa juu ya uwanja kujengwa ndio aondoke ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa hii ya kile ambacho nimekusogezea wakati huu kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi.